Tayari tuko ndani yake, tunasimama ndani yake saa hii. As we speak, yule ambaye ameokoka ameona hii ukweli. Yule ambaye ameokoka ameona huu ukweli. Roho wake umetulia tu mbele ya Mungu. Anajitambua kuwa mwenye dhambi, lakini somehow mbele ya Mungu ana amani. Haogopi huyu Mungu. Haogopi Mungu. Yaani haumuogopi ile njia ya vile mhalifu anaogopa jaji. Umekuwa mtoto wa Mungu. Inaelezwa kwamba huyu roho tumepewa ili atupe nguvu kuwa wana wa Mungu. Unakuwa mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. You can come before God as a child. Mtoto hata akosee baba yake, pole, naomba msamaha, naomba unipe nguvu ili nisitembee katika hizi njia. Huyo ndio mwana sasa. Tunaiona katika hata Daudi. Daudi alipokosea Mungu alifanya nini? Nathan alikuja kwake. Huyu nabii Nathan alikuja kwake akamwambia, umekosea Mungu vibaya sana. Kwa hivyo chagua. Sijui ami ikuje iwa attack, ama ugonjwa ikuje iwa attack, ama sijui hiyo ingine ya tatu ilikuwa gani. Daudi alisema nini? Daudi alisema, alilia, alilia, akasema, mimi ninakuja kwake Mungu. Wacha Mungu anifanyie ile kitu ambayo atanifanyia, sababu ninajua yeye ni mwingi wa huruma. Lakini usiniache nianguke katika mkono wa mwanadamu. Wacha nianguke kwa mkono wa baba yangu. Hii ni wakati alikuwa amefanya dhambi mbaya sana, dhambi ambayo inafaa kifo. Akasema wacha nianguke katika mkono wa nani? Wa Mungu. Hivyo ndio mwana huongea. Amen. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Na hii ndio kitu ambayo nimesema hapa tangu mwanzo, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Amen. Haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha nani? Cha Mungu.